Haufananishwi. Twakuinua asubuhi njema kwa sababu ya kutupatia nafasi ili tuweze kuja katika hili nyumba limeitanishwa na jina lako, tuweze kukuinua na kukwambia ni asanti. Asanti kwa wenye wamehudhuria ibada hii ya Kiswahili, kwa sababu una jambo nzuri ulipotuandalia utatupatia siku hii. Tuomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa, ili tunapoianza Mungu, shukrani na utukufu ikurudie kwa sababu ni zako. Tuomba ya kwamba yule roho huweza kuzunguka akileta mawazo mabaya, hata mafikra mabaya, ili watu wako wasipate kupata neno lako. Tuomba ukatuondolee na ukatubariki asubuhi hii, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Bwana asifiwe. Asanti kwa sababu ya kuja siku ya leo ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja. Tutaanza ibada yetu na kuimba wimbo wa tenzi namba 71 na nyimbo standard 373. Tenzi 71, standard 373. Mteteeni Yesu.
Askari.
Inueni bendera, mkae tayari, kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteeni Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteeni Yesu mwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudi nyuma. Mteteeni Yesu, vita ni vikali, wengi wamdharau hawamkubali, ila atamiliki, tusitie shaka, kuwa naye vitani twashinda hakika.
Akamwambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Praise in worship.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kama niwe nipungie mkono tu asubuhi ya leo. Haleluya. Tunataka kusifu jina la Yesu asubuhi ya leo na tutabarikiwa. Haleluya.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Peke yangu. Hatujui hiyo dance. Najua kama saa hizi ungekuwa na ile ya kukunywa chai ya wamama. Ile kudance mna dancingi kule. Haleluya. Lakini sasa tukiingia nyumba ya Bwana tunataka ustaarabu. Haleluya. Tunataka kubadilisha, si ndio? Tumdansie Mungu, si ndio? Tambira Jehova, Tambira Jehova, Tambira Jehova,
Tambira Jehova, Tambira Jehova,
Tambira Jehova,
Tambira Jehova, Tambira Jehova,
Yelele, yelele,
yelele, yelele, yelele, Tambira Jehova, yelele, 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 Tambira Jehova, yelele, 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 Tambira Jehova.
Bwana kwa makofi. Makofi ya Bwana juu. Shangwe na vigelegele. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi twamtukuza.
Kubariki huyu Yesu ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi twampa sifa.
Hatuwezi fanya hivyo kwa Mungu wetu. Haleluya. Tunataka tumshangilie, watu wajue kuna kuwa na kanisa hapa. Praise the name of the Lord. Watu wasishindangi, watu wanaingianga tu waka ka gate. Hatusikiangi hadi watu wakisifu. Tunataka tumshangilie Bwana. Haleluya. Nataka in a count of 1, 2, 3, you celebrate Jesus as you understand him. Praise the name of the Lord. Na tuende tunamsifu, jina lake linakuja, roho wake hushuka katika watu wake. Haleluya. Nikisema 1 tunasema Jesus, ni kama unamaanisha. Haleluya. Nikisema 2 tunasema Jesus, na nikisema 3 tutashangilia kwa makofi, kwa kuruka. Kama unarukanga uruke hadi neighbor ashindwe, he? Taurukaga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 1.
Jesus!
1.
Jesus!
1.
Jesus!
2.
Jesus!
3. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu.
Kwa kunyosha mkono, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Indeed God is wonderful. Mungu ni mwema. Ndiposa ametuwezesha kufika mahali hapa asubuhi ya leo. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu zetu hala, basi ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa asubuhi ya leo tunamkaribisha. Tunamkaribisha aje atawale. Tunamkaribisha kwa ndoa zetu, tunamkaribisha kwa kanisa letu, tunamkaribisha kwa maisha yetu, maana yeye ndiye mkuu aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Tunakukaribisha Mungu wa Israeli, maana hakuna mwingine kama yeye. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Oh. Karibu Yesu, karibu.
Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu.
Moyo wangu,
Moyo wangu upone.
Baba, karibu Yesu, karibu.
Karibu, karibu Yesu, karibu.
Karibu.
Karibu Yesu, karibu.
Oh Yesu, karibu Baba. Moyo wangu,
Moyo wangu upone.
mimi nataka kujazwa na Roho.
Jehova, pokea sifa na shukrani Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna aliye na nguvu kama zako, hakuna aliye na rehema kama zako. Mungu wa Israeli, twanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo, tukikiri hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na shukrani, maana wewe ni mkuu, maana wewe ni mweza yote, maana wewe ni mponyaji. Elohim Shalom, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tunakupa sifa na shukrani Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine aliye na nguvu kama zako. Elohim, Elohim, oh Jehovah, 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 wewe ni Jehovah, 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 oh, wewe ni Jehovah, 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 wewe ni Jehovah.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo tunakuinua na kuabudu na kushukuru na kusema wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hakutakuweko. Pokea sifa na shukurani. Umetulinda usiku mzima, umetuamsha, umetuchagua, umetupendelea Mungu wangu, ukatuwezesha kufika katika nyumba hii. Baba, tunasema ni asante kwa yale yote umetutendea katika wiki hii. Umekuwa pamoja nasi kazini mwetu, umekuwa pamoja nasi katika jamii zetu. Baba, tunasema ya kwamba tumekuona. Tumekuona katika afya zetu, tumekuona katika kanisa letu, tumekuona katika taifa letu, Mungu wangu, ukitenda mambo makuu na tena ya ajabu. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa wokovu, asante kwa kutudumisha, asante kwa huruma zako, asante kwa uponyaji. Asubuhi ya leo Baba, tunajiachilia mikononi mwako, tukija mbele zako na kutubu dhambi zetu. Tumekosa sisi kwa mawazo, tumekosa kwa maneno, tumekosa kwa matendo. Tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Baba, tunatubu kweli, tunatubu kweli. Neno lako tumelisikia, lakini tumetuka katika wema wako, kwa sababu sisi tuwanyonge na sisi tuwadhaifu. Tuonee huruma, tuonee huruma Mungu wangu. Asubuhi ya leo tumekuja na kukusanyika katika nyumba yako, kuja kuutafuta uso wako, kuja kutafuta msamaha wako, kuja kutafuta huruma zako. Asubuhi ya leo Baba, napeana watoto wetu mikononi mwako, tukisema ni asante. Wale tuko nao nyumbani, wale walio mashuleni, Mungu wangu tunawapeana mikononi mwako. Nasema ni asante kwa umbali umewatoa, asante kwa mahali umewafikisha, umewalinda, umewaokoa na hata umewadumisha. Baba, tunasema ni asante, wewe ni Mungu mkuu. Naomba kwa ajili ya wazee wote, wale walio katika kanisa hii na hata wale ambao hawako, nawapeana mikononi mwako Baba, ukawarudishe kwako, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma. Pia Baba, tunazidi kuinua mikono yetu kwa ajili ya kina mama wote. Baba, ukawakumbuke katika dhiki za aina yoyote ambao wanapitia. Mungu wangu, ninakuomba ukawakumbuke. Kuna dhiki za miili, kuna dhiki za mawazo nyakati hizi, lakini Baba, tunajiachilia mikononi mwako. Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa letu, na sio kanisa letu peke yake, tunaomba kwa ajili ya makanisa yote. Baba, tunakusanyika asubuhi ya leo tuendelee kukuomba kwa ukweli na haki. Tunaomba Baba, chochote kile kinaweza kuwa kizuizi cha kuendelea kukutumikia, kwa kuendelea kukuabudu, Baba ukatuondolee. Wewe u Mungu mkuu na hakuna Mungu kama wewe. Asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa wagonjwa wote ambao wamepona. Kuna wale pia tunawakumbuka, wale tunawajua na wale hatuwajui. Baba, tunawapeana mikononi mwako, ukawaguse Baba, Walio manyumbani, walio mahospitalini, waguse na mkono wako wa huruma, ukawe wa kuwaponya, waondolee uchungu. Kuna wale hata hawakumbuki kama ni mchana ama ni usiku. Kuna wale wamefinyiliwa na uchungu, Mungu wangu. Kuna wale ambao wanaenda clinic tofauti tofauti. Mungu wangu, tunasoma kwenye Biblia, mama aliyetokwa damu miaka mingi aligusa pinde la vazi lako, na Mungu wangu ukamuonea huruma na hata ukamponya. Ni wewe, ni yule yule Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu wangu, nakuomba asubuhi ya leo, sio miujiza tu tunasoma kwenye Biblia, lakini hata nyakati hizi bado inatendeka, na tunaamini Baba unaendelea kuwatolea watu wako uchungu, kwa sababu tumekubali kusimama katika pengo, na sio kusimama tu, tunaomba kwa imani, tunaomba kwa imani. Mungu wangu, kumbuka watu wako nyakati hizi Baba, watu wanasema ni ngumu, lakini katika kitabu cha Isaia unatuambia ya kwamba sasa tuinuke, tuinuke, ni wakati wa kuinuka. Tuache kulalamika, tuache kufadhaika ndani ya mioyo yetu, kwa sababu hata tukifadhaika hakuna kitu tutabadilisha. Mungu wangu, unatuambia tuinuke sasa na tuangaze, kwa sababu nuru yetu imekuja. Baba, nasema ni asante, ukatuondolee spirit ya kulalamika, spirit ya masengenyo, spirit ya kiburi, spirit ya wivu, spirit ya uvivu, na yale mambo yote Mungu wangu ambayo yanafanya tukose kukutumikia. Tuondolee yote, tuondolee yote, muumba wetu. Baba, tunasema ni asante kwa sababu unaendelea kusikia maombi yetu. Asubuhi ya leo pia tutaomba kwa ajili ya taifa letu. Hizi ni nyakati ambazo watu wanakaa kwa wasiwasi, watu hawana uhakika kwa kile kitakachotendeka, lakini unasema tuinue macho yetu juu, msaada wetu unatoka kwako Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Tunaacha yote mikononi mwako, tukijua taifa letu ni taifa lako. Kuna watu wanaoomba, kuna watu wamesimama katika pengo, nasi tunaamini hakutakuwa na umwagikaji wa damu, hakutakuwa na umwagikaji wa damu, kwa sababu Baba, wakati wote Musa alipoinua mikono juu, wakati aliinua mikono juu kama tunavyofanya sasa, Mungu wangu ulisikia. Na vita vya aina yoyote vile vinavyopangwa kufanyika katika taifa hili hazitatokea katika jina la Yesu Kristo. Wakina mama wamesimama, wazee wamesimama, watoto wamesimama, wachungaji wamesimama, rais mwenyewe amesimama, naibu wa rais amesimama, magavana na maseneta wote wamesimama, na hata Mungu wangu madhehebu yote, Waislamu na Wahindi, Wakristo wote katika taifa mzima wamesimama na kuinua mikono juu na kusema, in the name of Jesus Christ, there shall not be any bloodshed in this Republic of Kenya. Father, we shall remember that you are a mighty God. You are so faithful. You are so merciful. We are your people, God. There is no other God like you. And this morning, Father, we surrender all to you. You are a mighty God. There is no other God like you. Father, you are not a man. You don't lie. There is nothing impossible with you, God. It can be impossible with man, but with you, God, there is nothing, God. And now, Father, we wait patiently to see the goodness of you, God, in this land of the living. I worship you and I adore you. You are a mighty God. Umesikia maombi yetu. Nasema ni asante. Mungu wangu, wewe ambao ulinichagua kusimama katika pengo ya hawa washiriki, Baba, nawapeana mikononi mwako. They have been crying to you. They have been pleading to you. They have been requesting you. God, meet them at their point of need. Father, mimi siwezi, lakini wewe unaweza. Kuna yale mambo wamekuwa wakikunong'onezea katika siri, Mungu wangu, asubuhi na jioni wamekuwa wakikwambia, mkumbuke mzee wangu, mkumbuke mke wangu, kumbuka huyu mgonjwa, kumbuka huyu mtoto. Baba, nasema asubuhi ya leo, nakiri kwa imani ya kwamba Baba unaenda kutenda, hawatalia tena. Ukawafute machozi Mungu wangu, wafute machozi Mungu wangu. Wamekuwa wakiuliza, where are you God? Where are you God? Nĩ nginya rĩ Mwathani, nĩ nginya rĩ Ngai? For how long, God?
Why are you hiding your face from us? But Father God, this morning, we surrender to you by faith. We surrender, oh Jehovah God. Tunaachilia yote. Tutire na nganja Mwathani. Nĩ tondũ wewe wĩ mũhoti. Tazama sisi tu kazi ya mikono yako. Sisi tu kazi ya mikono yako Mungu wangu. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tunasongea kwako asubuhi ya leo. Tenda tena Mungu wangu. Tenda tena Mungu wangu. Whatever they have been telling you this morning, whatever they have been telling you throughout, oh God, have your way. Have your way, God. Nĩtuonete Mwathani ũgĩka, nĩtuonete ũkĩhonokania, nĩtuonete ũkĩhonania Ngai. Baba, ninasema, oh God, have your way, Jehovah. I thank you, God, and I worship you. I thank you for this service. Na kushukuru kwa sababu nasikia uwepo wako. Baba, tenda tena, tunaachilia yote. Tunaachilia neno ambalo liko asubuhi ya leo. Wewe ndio uliamua siku ya leo Veronica atakuwa mahali hapa. Wewe ndio unajua chakula kitakachowashibisha watu wako. Nami asubuhi ya leo isipokuwa tu kusimama katika pengo na kusema Mungu wangu nena, Mungu wangu tenda. Let them perceive your word in the way that you have ordered, Father. The way you have prepared, God. Umeandalia meza na ukajua hiki ndicho chakula watakula siku ya leo. You know what they need at this time. Oh God, I thank you. Wakati huu mimi sitaongea habari ya corona kwa sababu Baba umesema huu wakati we are in the kingdom at such a time like this. And this is the time, Father, we are coming to see your deliverance. We might lose our jobs, we might lose our family, but at the end of it all, we shall raise our hands up and we say, surely you are Ebenezer. I thank you, Jehovah God. I surrender, oh Jehovah God. Hata zile hatukutaja Mungu wangu unazijua. Na kama kuna jambo nasimama katika madhabahu haya na kuomba, Baba, waokoe watu wako. Salvation is now. Salvation is now, God. Yale mengine yote tunafanya Baba, lakini wokovu wako Mungu wangu. Tunaomba wokovu wako Mungu wangu. Okoa kanisa hili. Chochote kile kinakuja kuharibu, uchafu wa aina yote uliopo, Baba ukauondoe, kwa sababu msalabani ulisema ya kwamba umesafisha kila kitu na imekwisha Mungu wangu. Asante Baba kwa sababu wewe Mungu mkuu. Nazidi kukuabudu na kusema ni asante. We surrender our choir to you. We surrender the brigade. We surrender the women's guild. We surrender the men's fellowship. All the elders, the deacons, na watu wote, washiriki wote wanaokuja katika kanisa hili. Mungu wangu, acha wakae wakukuona na kusema, surely there is a God in heaven who hears, and there is a God in heaven who reveals mysteries. I thank you and I worship you, my creator, my redeemer, my healer. I thank you, Father. You have heard our prayers. You have answered our prayers. You have forgiven our sins. I thank you, God. I thank you. And in Jesus' name, naomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Someone calling, Lord, have your way. Someone calling, Lord, have your way. Someone calling, Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Tunaambia Mungu apate nafasi katika nyumba hili, hata katika moyo wetu. Tuna mambo mengi yametuzunguka
Hata tunauliza Mungu yuko wapi? Lakini nataka kukwambia ya kwamba umekuja mahali panapofaa, mpatie yeye, anaweza kubeba mizigo yetu yote. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wa kuombea watoto na imani ya mitume.
Bwana asifiwe. Amen. Wale watoto wako waingie. Wale wako ndani waletwe. Watoto walio nje waingie. Naona watoto nje. Watoto walio nje waingie. Bwana asifiwe. Amen. Tutaomba na hao wako mbele. Baba wetu wa mbinguni, uliye juu mbinguni, Mungu wetu, twakushukuru asubuhi hii njema kwa sababu wewe ndiye Mungu. Asante kwa kila jambo kwa sababu unatujua. Baba.
Cia igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe, rĩrĩa akoima kuo oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathũriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen.
Tutaweza kuketi na tunyamaze tusikie tukisomewa masomo yetu mawili. Somo letu la kwanza ni kutoka Luke chapter 9 verse 18 to 20. Luka Mtakatifu verse 9, 18 to 20. La pili ni Job chapter 2 verse 6 to 8.
Bwana asifiwe. Tutaingia katika masomo yetu ya siku ya leo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Luke Mtakatifu 9 from verse 18 mpaka 20. Luke 9 verse 18 to 20. Na kama mmepata tunaweza soma. Ikawa palipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye wakamuuliza, je, makutano hao wanaosema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatiza, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmoja wapo wa manabii wa kale wamefufuka. Akamwambia, nanyi akisema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Somo letu la kwanza litafika hapo. Aliyesoma nanyi ni Ruth Ben. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 2, Ayubu 2, tuanze hapo 6 mpaka 8. Ayubu 2 6, Ayubu 2 6 hadi 8. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Mwisho wa somo lake. Mwenyezi Mungu abariki neno lake na neno laendelea.
Mnanyaji wa siku ya leo, Tenzi 102.
Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka, kutokuharibika,
Nakubali nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitakapoiona makao, Bwana Bwana Yesu, nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitaimba wimbo wa milele, lakini nitaka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua,
Kwa alama za misumari. Mfalme wa wafalme, hilo ndio ombi letu adhuhuri ya leo Mfalme. Twanja mbele ya kiti chako cha enzi Mfalme, tukiomba tutakapokutana nawe huko mbinguni, Mfalme wa wafalme, twakuomba uweze kujidhihirisha kwetu, maana sisi wote ni kazi ya mikono yako. Mungu wa majeshi, twakuomba hili ni ombi ya dhuhuri ya leo tukiwa kama kanisa. Adhuhuri ya leo ninaenda kuachilia neno lako ambalo umenituma nalo Bwana. Adhuhuri ya leo Mfalme, naomba Mfalme uweze kunitakasa, uweze kukaa nami kadri ya mapenzi yako Bwana. Watoto wako watakapokuwa wamekaa chini, nami nimeachwa nimesimama, Mfalme, nena na roho yangu ili niweze kunena na watoto wako Mfalme. Nitumie kama chombo kitakatifu mbele zako Mfalme. Nitakaposema vile ulivyonituma, sifa na shukrani zikurejee. Na ni maombi ya imani ya kwamba Mungu wetu umetusikia. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tuseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Veronica Waruiro, zaidi yote Kristo ni Bwana. Nimeokoka. Mimi na Yesu tumekuwa marafiki wa dhati. Amenitendea makuu, amenipigania vita. Nimeachwa tu nikisema mahali Mungu umenifikisha, wewe umekuwa Ebeneza. Bwana apewe sifa. Ninasikia nikiwa nimeheshimika katika madhabahu ya Bwana asubuhi ya leo, nikijua ya kwamba kile Mungu amenituma nacho ndicho tuko katika meza ya Bwana, na ninaomba tuwe na tushiriki pamoja, ama huu mkate Mungu anaumega wakati huu, kila mtu apate nafasi yake, maana yeye ni Mungu na sisi wote ni kazi ya mikono yake. Ujumbe wangu wa siku ya leo, ninataka tujiulize, watu wanakujua aje? Watu wanakujua aje? Na huo ndio mwongozo ambao tutapata, na hiyo ndio, that is my theme today, ili tuweze kujiuliza watu wanakutambuaje ama watu wanakujua kivipi. Na ndio unaona hapa lile somo ambalo tumetangulia kusoma ni wakati Yesu alipokuwa akisali akiwa peke yake ama faragani akiwa peke yake, na ikafika wanafunzi wake wakamjia, na ni hapo Yesu alifika mahali akataka kujua hawa wanafunzi ambao tumetembea na wao, hawa wanafunzi ambao wameshuhudia nikitenda makubwa, hawa wanafunzi wameshuhudia nikiponya watu, nikilisha watu, nikifanya miujiza, wanashuhudia na macho yao, na mimi kama mwalimu wao ninataka niweze kujua hawa wanafunzi na wao wananijuaje. Bwana apewe sifa. Na ni mahali alifika sasa akataka kujua kutoka vinywa vyao. Maandiko imetukumbusha, inatuambia, na ikafika mahali naye sasa huyu Yesu ama huyu mwalimu akataka kujua hawa wanafunzi wanasikiaje. Maana swali la kwanza alianza kuwauliza, katika watu nyinyi, kulingana na nyinyi mnasikia watu wananijuaje? Ndipo wakati wakafika mahali wakasema ati wewe tunasikia ati wewe ni manabii, wengine wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema ni wale manabii walikufa zamani. Lakini sasa kati ya zile
Jawabu alipopewa zile alipewa wanafunzi wake. Kama mwalimu alifika mahali akataka kujua, licha ya kuambiwa mimi ni manabii, licha ya kuambiwa mimi ni Yohana Mbatizaji, licha ya kuambiwa mimi ni Elia, akafika mahali naye akataka kujua, je, na nyinyi mnanitambuaje kama wanafunzi wangu? Bwana apewe sifa. Ndivyo nimetangulia kusema, kati ya vile tunaishi ama kati ya vile unatembea, kati ya wale watu mnakaa pamoja na wao, wanakutambua aje? Ninashukuru Mungu kwa sababu kulingana na hiyo majibu aliyopewa, ilifika mahali naye akataka kujua, lakini nyinyi kulingana hiyo hivyo mnajua, lakini nyinyi kama wanafunzi wangu, lakini kama nyinyi rafiki zangu wa karibu, na nyinyi mnanitambuaje? Lakini namshukuru Mungu, kati ya hao wanafunzi wote kuna mmoja ambaye alichomoka haraka na akajibu Yesu, akamwambia wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Wacha tujiulize nasi mahali tumefika, watu wanatutambuaje? Wacha na sisi tujiulize, kati ya wale tunakaa na wao, kati na ile shirika nimeshikana, mahali huwa ninatembea, mahali pangu pa kazi, wale rafiki tunakaa na wao, wale majirani tunakaa na wao, katika familia tunajulikanaje, ili tutakapoulizwa ama wale wa kwetu wa karibu sana watakapoulizwa na fulani ni nani, yale majibu ambayo tutapata katika hicho kitabu cha Ayubu tumesomea kutoka mstari wa 6 tukaenda mpaka mstari wa 8, lakini hapo mbele kutoka mstari wa 4, 5, ili tuje tufike huo wa 6, ni mahali Biblia inatukumbusha ya kwamba kuna wakati Mungu alikuwa anatembea. Na katika hali Mungu alipokuwa anatembea, maandiko inatukumbusha katika ukianza chapter hiyo mstari wa kwanza hiyo Ayubu chapter 2. Alifika mahali naye Biblia inatukumbusha mahali wakati Mungu alipokuwa anatembea, naye shetani akawa sasa akakuja katika kile kikundi. Biblia ilikuwa inanikumbusha ati wakati Mungu alikuwa anatembea, kulikuwa na viumbe vya mbinguni. Kwa hivyo nilipokuwa najaribu kutafakari hizi viumbe za mbinguni ni viumbe vipi? Kwa hivyo nikaangalia katika mawazo wangu, nikaangalia nikaona. Kwa hivyo hapa tunaanza kuchorewa picha ya kwamba kumbe hata kuna mahali Mungu atafika mahali sasa aje kututembelea na atake kujua zile viumbe ama ama zile viumbe ama sisi ambao tumeumbwa na mfano wake wakati tuliwekwa huku duniani. Kumbe kuna wakati itafika mahali sasa naye huyu aliyetuumba afike mahali sasa aanze kutembea ili aje angalie vile tunatukuza jina lake. Bwana apewe sifa. Na ilifika mahali katika ile hali ya Mungu kutembea, ikafika mahali from verse 4. Ikafika mahali ikasema, maandiko inasema ati na kumbe naye shetani akakuja kati ya hiki kikundi ambacho kilikuwa na Mungu wakati walikuwa anatembea. Naye hapa Mungu akapata nafasi ya kuuliza shetani, na wewe shetani ulikuwa wapi? Kumbe naye shetani akapata nafasi, akamwambia nilikuwa katika pirika pirika za kutembea huko chini. Kumbe naye Mungu hakumalizia kule. Nataka tulinganishe ile statement ya Yesu kuuliza wanafunzi wake wanamuita watu wanasema yeye ni nani, na sasa anawauliza na kulingana na nyinyi mnaniita aje? Huyu ndiye Mungu naye amefika tena, anafika mahali anamuuliza shetani, na wewe shetani ulikuwa wapi? Kumbe alipokuwa katika hii harakati ya kutaka kujua, naye kumbe shetani naye akapata nafasi ya kuweza kujieleza. Akafika mahali akasema, mimi nilikuwa katika kutembea tembea. Kumbe naye Mungu akafika mahali akamuuliza, na wakati ulipokuwa unatembea tembea huko, umenionea mtumishi wangu ambaye anaitwa Ayubu. Bwana apewe sifa. Naomba sasa tuanze kufunguka macho, tuone sasa ni maneno yapi ambayo tulipoanza tuliuliza watu wanakutambuaje. Mungu ndiye huyu amefika mahali akamuuliza, na umenionea mtumishi wangu ambaye anaitwa Ayubu.
Maana huyu mtumishi wangu ninamuelewa na ninamjua vema, ni mtu ambaye ananiogopa, ni mtu ananiheshimu sana, na zaidi yoyote, licha ya kujua huyu mtumishi wangu ni mtu ambaye anaogopa dhambi. Bwana apewe sifa. Sasa nataka nilikuwa nawatanguliza ili tuingie mstari wa 6, tuteremke hapo chini. Ni kwa nini imefika mahali sasa, ikafika mahali sasa tuweza kujua hiyo verse 6 imetokea wapi. Kwa hivyo hiyo verse 3, 4 and 5 ni mahali Mungu alikuwa anauliza shetani, katika hali ulipokuwa unatembea tembea, umenionea mtumishi wangu ambaye ni Ayubu, na ni mtu mzuri sana, na ni mtu ambaye ananimcha, ananiogopa sana na ananipea heshima sana. Naye shetani ndi hapo unasikia from verse 6 ikasema, kumbe naye aliposikia ile ripoti amepewa na Mungu, naye akapata nafasi ya kuweza kuchambua ama ya kutaka kuongea mambo negative ya kuhusu huyu mtu ambaye Mungu amemtolea ushuhuda wake. Haleluya! Tupate nafasi ya kutolewa ushuhuda na ambao wanatuzunguka. Maana hiyo verse 4 na 5 inafika mahali shetani alikuwa ametega masikio kusikia huyu ni mtu wa aina gani. Kumbe Mungu alifika mahali akamuuliza, katika wakati ulikuwa unatembea, wakati ulikuwa na pirika pirika huko chini, maana ifika mahali. Kwa hivyo sasa ni kama Mungu kuna wakati alikuwa anakaa na anaitisha mkutano, anakuja ama anaenda kuangalia vile viumbe vyake zimekaa. Ndivyo unasikia katika mambo aliyokuwa anaendelea. Ndipo shetani akakuja katika ile mkutano, akakuja ama akahudhuria lile kundi. Na hapo Mungu akapata nafasi kumuuliza kama shetani amepata mtumishi wake. Sasa hapa nataka tujiulize siku ya leo. Na ndiposa hapo verse 6, 7 and 8 shetani akamwambia from verse 6, unadhani ati huyu mtumishi wako ni kupenda na kupenda sana? Unadhani ni kukupenda anakupenda sana? Usiseme ati amekupenda hivi hivi. Ni kwa sababu umebariki na mali, ni kwa sababu umebariki na mambo tofauti. Lakini nakwambia ni kama alikuwa na bet kwa Mungu. Akamwambia, ndio ujue huyu mtumishi wako unasema ati vile ako mzuri, hebu acha tu uguze hizo vitu zake, uone kama hata ataishi kukupenda ama ataishi kukuheshimu. Na that's why from verse 6, 7 and 8 ilifika mahali naye Mungu akamwambia, haya haidhuru kama ni hivyo, enda uguze hizo vitu zake. And I thank God, ukitoka verse 8, 9 kuendelea hapo chini, utashangaa, utasikia katika vile kuliendelea. Maana ilifika mahali sasa venye huyu shetani alitoa ushuhuda kusema ati huyu mtumishi wako unasema ati alikuwa ati ni kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu ako na nini. Akamwambia sasa hata kama unaona hii mali yote ambayo umemjalia nayo, naye Mungu akamwambia haidhuru, kama unaona ni hiyo, enda tu uguze. Kumbe ilifika mahali hizi vitu zake zikaanza kuisha polepole, zikaanza kuisha polepole. Lakini Ayubu alipopatana na haya yote, maandiko ikifika hapo verse 10 ndio inatukumbusha ile vita Ayubu ilikuwa mbele yake. But tukija kumalizia, hata vitu zilipoanza kuisha kidogo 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 kidogo, mpaka marafiki zake, mpaka mke wake ambao alikuwa amemwamini sana, ikafika mahali naye Ayubu akajikuta akisema, nilizaliwa uchi na nitaenda uchi, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Naomba tupate nafasi ya kujiuliza. Si tuwe na wakati wa kujiuliza ni maneno yapi ama ni majina yapi ambayo tunaitwa wakati huu. Sijui wakati watu wanapokuona. Like for example, mimi nashiriki katika kanisa ya Oloika. Labda watu walikuwa wanashangaa Oloika na Kiserian inakujia aje? Lakini sasa tuanze kuulizana. Wakati unaposikia jina Veronica Waruiru inatajwa, wewe kulingana na vile unamjua, ni mambo yapi una underline? Sasa kama ninaweza kutumia for example Elder Samuel. Hebu imagine naye akiambiwa aeleze huyu msichana anamjuaje, huyu mama anamjuaje.
Tunaweza kusema labda tulizaliwa kijiji kimoja, tulilelewa tukionana hapa na pale, lakini sasa swali langu nataka tujiulize kuhusu Yesu ambaye ile kazi yote ilifanyika msalabani. Kutoka nilipoitwa, kutoka wakati nilitubu, kutoka wakati niliokoka, ile majina ambayo imenifuata inaweza kufika naye Mungu aseme hapana. Hata kama unasikia ati Veronica Waruiru, huyo Waruiru hata ikuagi jina yake, huyo ni mume wake, na sijui ni kwa nini watu walishika Waruiru ni yeye. Sijui ni majina gani ambayo nimekufuata, ama ninapopatikana mahali niambia fulani amekuja, ugojee baraka ya aina fulani. Fulani amekuja, tugojee, kuna mambo itatusaidia. Si sasa tuwe na nafasi. Na kama imefika mahali tuna majina ambayo tumejikuta nayo, kuna sijui kama wewe watu wanakuona ukiwa sumbua, wanakuona ukiwa baraka, wanakuona ukiwa msaada. Sasa ni wakati watu tujiulize ya kwamba wakati naye Yesu atafika mahali aseme, licha ya haya majina yote fulani yamebandikwa, licha ya haya majina yote ambayo fulani yanaitanishwa nayo, mimi huyu mtoto ni wangu, huyu ni mimi ninamjua, lakini kwa sababu sasa haya yote amepitia, siwezi kusema huyu nimemwacha, maana tunaamini ya kwamba kuna kazi ilifanyika katika msalaba wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Nilikuwa tu ninataka tujiulize mambo ambayo tunapitia, changamoto ambazo tunapatana nazo, mambo ambayo tunapitia ya kila siku. Imefika mahali tupate nafasi ya kusema yenyewe ninajua ninapitia haya magumu, yenyewe ninajua kuna changamoto ambazo ziko mbele yangu, lakini ninaamini ya kwamba ile kazi ilifanyika msalabani haitafika mahali nijikute nimeacha Mungu. Maana maandiko imefika ikanitukumbusha ya kwamba vile alifika mahali mpaka Mungu mwenyewe akamtolea ushuhuda huyu mtumishi wake Ayubu. Ni ombi langu ya wakati huu na ombi lako tujiulize ya kwamba itafika mahali hata kama tumejikuta majina tofauti, tumeitwa majina tofauti, umeonekana watu wakitaka kujua shida inakuaga upande gani ama chanzo cha shida ni upande gani, wewe tafuta fulani, huyo ndiye utaona ile shida ninasema hivyo ni nini. Lakini sasa hata kama tumebandikwa majina aina gani, hata kama tumepitia tukajikuta tuko na mambo tofauti gani, tunaamini na tunajua ya kwamba Mungu ana suluhisho ya mambo yetu yote. Bwana apewe sifa. Mimi hivyo ndivyo nilikuwa nimeambiwa nije niseme, na Bwana awabariki. Tusimame tufunge ibada. Niguze tena, niguze tena, e Baba, niguze tena Baba, niguze, oh niguze, niguze tena Mwokozi, niguze tena, e Baba, niguze tena Baba, oh nite tena, nite tena, e Baba, nite.
Inaweza kuwa tumefika mahali tukakutana na changamoto mfalme, tukakuacha Bwana, lakini neno lako maana ni Alfa na Omega mfalme. Wewe ni Mungu unayerejesha Bwana. Wewe ni Mungu unayekumbuka watu wako mfalme. Wewe ni Mungu unayeinua watu wako Bwana. Mfalme wa wafalme, twanja wakati tena na tena mbele zako Bwana. Tunajua mfalme, kuna mambo ambayo tumetenda Bwana, tukajikuta tuna majina tunaitanishwa nayo Bwana. Imefika mahali mfalme, hata watu hawataki kutuona tena. Imefika mahali tumefika mfalme, wokovu wako ukakosa radha tena, lakini kwa sababu wewe Mungu, you are God of another chance my Father, ndiposa twajipeana mikononi mwako wakati huu Bwana. Unajua kila mtu wewe ndiye unajua siri ya maisha yetu Bwana. Mwathani nĩ tweneana harĩ we Ngai, wĩ kĩhumo kĩa maũndũ maitũ mothe Ngai, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtarĩ ho Ngai. Jehova, hakika umeshangaza roho zetu Bwana, maana tunaamini kama jinsi mtoto mpotevu Bwana alipotoka mikononi mwa babake Bwana, akaenda akaharibu mali ambao alikuwa ameitisha, na kwa sababu wewe ni mkarimu mfalme, uliongea na ukanong'ozea baba yake mfalme, akapokea mwanawe tena. Ũratwĩra nawe nĩ ũtwendete gũkĩra mwana ũcio Ngai. Wakati huu mfalme wa wafalme, tunaamini kwako kuna raha Bwana, kwako kuna msamaha wa dhambi Bwana, kwako kuna fedha, kila kitu chapatikana kwako Bwana. Revive us my Father. Tumejiachilia mikononi mwako Bwana. Wewe ndiye unatujua zaidi ya jinsi tunavyojijua Bwana. Uliniambia niambie watu wako mfalme, hizi ni nyakati za mwisho Bwana. Haijalishi ni nini tunapitia mfalme, lakini tunaamini ya kwamba kuna mabaki ambao watatetea jina lako Bwana. Kati ya changamoto mfalme, kuna wale umebakisha mfalme ambao hawatarudi nyuma hata vita ikiwa kali Bwana. Ni asanti maana tumeshuhudia na vinywa vyetu tutatetea jina lako mfalme. Ni asanti kwa wakati huu twajipeana mikononi mwako Bwana. Hii wiki ambayo inaanza mfalme, tembea nasi, twakuhitaji Bwana. Kazini mwetu twakuhitaji Bwana. Manyumbani twakuhitaji mfalme. Kwa watoto wetu twakuhitaji Mwokozi. Tembea nasi maana wewe ni Mungu, hupungukiwi na kwa kila jambo Bwana. Sisi ni kazi ya mikono yako. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit we do pray and believe. Amen.
Swali la siku leo, watu husema wewe ni nani? Na sana sana Mungu anauliza wewe ni nani, ama anakujua aje? Tutafakari hayo na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wa matoleo.
Tutaweza kuketi tusikie matangazo ya siku ya leo. Tuliweza kusahau, lakini hatujatoka, tutaweza kuyasikia.
Bwana asifiwe. Kiona mambo inaenda hivi, Muigai hayuko karibu. Tumai sauti yangu inatosha kusikiwa au kila mtu kuisikia. Kwa hivyo nitasoma tu hivyo au nitumie hii. Naitwa Mwangi Gitahi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kuna wageni? Ehe. Simama. Simameni wageni. Leo utapata shida kwa sababu Muigai hayuko. Mtapasa sauti isikike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Ahija Rioba. I'm 22 years old. Mimi ni student na nimeokoka na namwamini Yesu katika maisha yangu. Nimekuja kutembelea shosho yangu huku Kiserian. Mimi ni kutoka Nairobi. Na Yesu ni Bwana.
Amina. Amen. Amen. Tuna mtu anaitwa registrar na ndio amesimama pale, umemuona? Kwa hivyo tukimaliza service tumuone. Leo tumekaa vizuri. Kuna mtu hana mask? Jirani yako ako na mask? Tumekaa vizuri? Eh? Wengine tumekaribiana. Eh? Nimeona tu mmekaribiana. Tunahimizwa tuweke distance. Unakuta kiti watu wamekaa watatu lakini wamekaa mwisho moja. Tafadhali tuweke distance, eh? Na tunahimizwa kwamba chanjo ziko. Nikiambia watu wenye wamepata chanjo hapa wainue mikono, utashangaa wewe ndio utabaki. Eh? Tukifuata porojo, zinaitwa porojo za hapa na pale. Serikali haiwezi ua watu, serikali inahitaji watu. Mnafikiri madeni watalipa akina nani? Serikali inahitaji watu, haiwezi ua watu. Sawa? Ni chanjo ngapi umedungwa toka ukiwa mtoto? Iwe kwamba hii ndio itakuwa ya mwisho. Tuache kufuata porojo, si ndio? Na natakanga sana sana kwa sababu naishi ndani ya watu, naambia watu chenye kinaendelea. Saa hii ukigonjeka, siku na ile WhatsApp group tuna create. Tusaidie kwamba fulani na bill. Wanauliza tu swali moja, amedungwa au amepata chanjo? Kama hujapata chanjo, unaona watu wamenyamaza kwa hiyo group. Kusema kwamba haukuchukua hatua. Tuchukue nini? Haya. Wana youth wanasema kwamba tarehe 17 mwezi wa 10 watakuwa wanatembelea Children Home, inaitwa Dreams Children Home ambayo iko Matasia, na kwa hivyo wanatuomba kwamba tuwape na zile vitu ambazo zinahitajika ambazo ni chakula au tunaziita nafaka. Nafaka, yani vitu ambazo haziwezi haribika. Cereals, unga, mafuta ya kupika na vinginevyo. Si tunajua kule kwenye watoto kunahitaji nguo, si ndio? Ni vile tu hawajaandika na wanapatiana namba hapa au muone na Hashon Muraya ambayo ni chairman wa youth. Kwa hivyo tarehe 17 tuweke kwenye kumbukumbu zetu kwamba watakuwa wanatembelea hiyo Children Home Matasia. Neema District wanaomba kwamba maombi ya leo au maombi yao itakuwa kwa Sylvia baada ya ibada ya Kikuyu. Vision District wanaomba wabaki baada ya Kikuyu service, na tunakumbushwa kwamba hii ni matangazo kutoka kwa chairman. Tunakumbushwa kwamba tuna approach the yani mwisho wa kalenda ya kanisa, na tunajua vile ambavyo tunafanyanga. Kuna kuanga na report, na tunaomba kwamba katika zile report uandike history. Kama ni group Kwamba hiyo group iko na history gani, ilianza lini, imefanya nini, inaelekea wapi, vitu kama hizo, si ndio? Tunashika vizuri. Sunday tunakumbushwa kwamba the parish evangelism ndio watatuongoza kwa service zote. Na hii report najulishwa au imeandikwa kwamba leo ndio ilikuwa deadline. Kwa hivyo kama hamjaleta nani report ya district, report ya vikundi, tumeachwa na wakati. Sababu deadline leo, wenye hawajafanya hivyo tafadhali tuhakikishe kwamba tumefanya hivyo. Kuna college ambayo inaitwa Limuru Technical and Vocational College. Wanasema wako na free fees ambao serikali inalipa 30K, HELB nayo inalipa 40K. Kwa hivyo mwenye ako na mtoto nahitaji, na wanasema kama ulikuwa na D minus, D, D prime, D plus and C minus, wanahitaji watoto kama hao, na sisi tunaona kuko na ofa huko, chenye kinalipwa ni kidogo sana. Kwa hivyo wenye wako na watoto kama hawa wanakumbushwa tu pale kuna ofa. Kuna barua hapa inasema to all congregation chairperson. Maana yake ni kwamba mchungaji wetu atakuwa annual leave au atakuwa na likizo ile ya mwaka, na tunaambiwa kwamba kwa wakati ule kwa sababu itakuwa ni mwezi huu ambao tuko, itaisha mwezi wa 10. Kwa wakati ule ambao hatakuwa ako katika ofisi, Reverend Githumbi ndiye atakuwa anashikilia, na tunaulizwa kwamba ofisi itabaki kuwa imefunguliwa Jumatano, na wenye mahitaji wanaweza muona mchungaji Githumbi through the district elders. Imetoka kwa session clerk, na kuna ingine tulikuwa tumesoma bado Sunday, lakini bado na leo tutaisoma. Inahusu uchaguzi wa kanisa, na nitaisoma kama ilivyoandikwa. Election Church Calendar and Financial Year. Receive Christian greetings. The church is now approaching the end of finance year. This is 2020 to 2021, and we would like to take this opportunity to appreciate the good work that the presbyteries have continued to carry out. We also appreciate the overwhelming financial and moral support to the head office. The office would like to remind all that as we approach the election time, for the leadership in our congregation and in our courts and church groups, the following should be adhered to. It was not applicable last year due to COVID-19. A, the 3-year rule should be adhered to and no swapping of position should take place. For these to be elected as treasurer, we urge that they should have an account knowledge to ease keeping of finance record. When subdividing the parishes or presbytery take place, leaders should not carry their post to the subdivided parish or presbytery. All leaders should vacate office and election should be conducted for the new office. Children ministry is a two-tier committee. Therefore, two committees should be in operation both at the congregation and the parish level, church school and Boys and Girls Brigade. Also, note that the church calendar is from January to December and the financial year is from October to September. Therefore, the leadership should be as per the church calendar. Let us move and adhere to the constitution. Imeandikwa na Secretary General ambaye ni Reverend Dr. Robert Waihenya. Na kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Ningetaka kushukuru mnenaji wa siku ya leo Veronica, Mungu akubariki sana na azidi kukuongezea. Pia na wengine wote wamehusika, Bwana awabariki. Washirika wetu, Bwana awabariki kwa sababu ya kuhudhuria na Mungu azidi kuwabariki. Tutaweza kumaliza ibada yetu ya siku ya leo na wimbo wa namba 21.
Roho yangu hima na taa yako kaiwashe vyema hapa sipako. Nguvu zote pia za duniani hazitikudhuru kiamini Yesu. Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walindwa vyema. Adui shetani na nguvu zake, Bwana ameshinda kwa kifo chake. Wewe nguvu huna, huna kabisa, ndiwe mpungufu munyonge hasa. Yesu, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walindwa vyema. Toka na mapema mbele ya wote, obabisha sana maisha yote. Vita vikaliko macho ukae, jivike silaha nawe usishindwe. Yesu, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walindwa vyema. Bwana Yesu ndiye kwako mchunga, neno lake Bwana ndilo upanga. Mbingu zitakwisha na nchi pia, neno lake Bwana laendelea. Yesu, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walindwa vyema. Tumalize na neema. Neema ya Bwana Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe nasi sasa na hata milele. Amina.